We Kipala. Kipala!
House boy, house boy, house
Wewe. Yaani mi bosi nikae na wewe mfanye kazi ukae. Aya, kinyanyue. Embonje hiki chakula.
House boy, house boy, house boy, house boy.
Kitamu kama kwa Shishi Food.
Mtamu, mtamu. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Hiki chakula cha lini?
Hiki ni chakula cha jana. Kwa hiyo asubuhi nimeamka nikaona nipashe hichi kiporo tule, maana kutupa chakula ni dhambi bosi.
Eti kutupa chakula zambi. Na wanaozini, wanaokesha baa, wanafanyeje? Iko chakula unachosema kutupa zambi, unajua kinatafutwaje? Eh? Hivyo una akili kweli wewe?
I'm sorry boss. I'm so sorry. I'm sorry. Haitajirudia tena.
Kipala, usitaki kunichefua. Unajua fika nimekwambia nina mgeni. Kwa hiyo mgeni angekuja angekula chakula hiki.
Mimi nikajua sisi tutakula chakula hichi alafu mgeni akija nitampikia chakula chengine.
Kwa hiyo mimi unataka unilishe viporo eh? Eh? Sasa naomba nisikilize. Ukiwa unafanya kazi zako kuwa makini. Mimi sio mtoto mwenzio. Nenda kabatini kwangu. Kachukua hela ukanunulie mboga za majani, nitakuja kupika mwenyewe. Wewe kazi imekushinda? Maana unachoweza kunichefua saizi. Toka hapa. We, haya. Haya, upo wako ulimwachia nani hapa? Hem, toa huko. Alafu siku nyingine nifanyie ushenzi.
Na kuona usigari.
Mimi sio house girl. Mimi ni house boy.
Ni vile vile tu. Abdalla kumwita Dula, Mudi kumwita Muhammad. Sasa kuna tofauti gani kati ya house girl na house boy? Wote ni wafanyakazi wa ndani. Ila rafiki yangu, haujaona kazi zote: kubeba zege, kufyatua matofali, kusaidia fundi au kuuza maji kama ule muuza maji maji, mpaka uende ukafanya kazi za ndani.
Kipindi sina kazi, mliniambia nitafute kazi. Sasa nimepata kazi, mnaniambia kazi za wakina mama, sijui kazi za kike. Hivi nifanye lipi liwe jema?
Ufanye yote yawe mema, ila nikushauri kitu kimoja. Mshahara wako wa kwanza ukipata, nenda kapange chumba, maana pale unapokaa na mwenzako unambanabana, anashindwa kukuchana, ila sisi ndo wana mpaka tumekuchana. Uwe na siku njema.
Wewe toka bwana hapa, naona kufuli kabisa hiki. Wewe upo humu ndani. Naomba utoke. Nini?
Shikamoo mama.
Shika na wewe yako. Usinitolee macho kama unapima kinyesi. Umeelewa vizuri? Hivi unajisaulisha au? Ukumbuki tarehe za kulipa kodi? Yaani nipoteze muda kutoka nyumbani kwangu mpaka hapa kufuata wewe? Na wakati unatafuta chumba ulikuja nyumbani kwangu. Nisikilize nikwambie wewe. Nimekuja kufuata hapa kodi yangu ya nyumba, sio vinginevyo.
Mama, taratibu basi. Unajua wengine tuna pressure. Ila nikuahidi tu, Kipala akirudi nitakupa pesa yako.
Eti Kipala akirudi nitakuletea kodi yako. Nimempangisha Kipala hapa? Niliyekupangisha ni wewe. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nakujua wewe, sio Kipala. Nipe kodi yangu.
Kipala ndo ana mzigo.
Mzigo gani?
Yaani namaanisha kodi.
Ah, kumbe unaijua kama ni kodi. Unaniambia habari za mzigo, mimi nabeba takataka hapa. Nataka kodi yangu.
Na ukiniona nimerudi tena hapa, ninachotaka ni hela, sio kitu kingine. Alafu unajua unanishangaza. Nimekupangisha wewe. Inakuwaje humu ndani mnakaa watu wawili tena mkiwa mna jinsia moja? Nyinyi wote ni wanaume, mnakaa kwenye chumba kimoja. Mna agenda gani asili? Nikimalizana na habari ya kodi yangu, nitalifuatilia na hili.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Ah, na rafiki yangu alinielekeza naishi mitaa hii, anaitwa Mage. Sijui utakuwa unamfahamu?
Mage, ya, namfahamu. Na aliniambia leo nyumbani kuna mgeni, bila shaka ndo wewe.
Ya, ndo mimi. We nani yake?
Mimi ni mfanyakazi wake wa ndani, nashughulika na masuala ya upishi.
Oh, houseboy.
Ya, houseboy. Mage anaishi huku. Sasa sio mbaya kama tutaongozana.
Okay, can we go?
Eh?
Unaweza ukatangulia?
Ah, yeah. Can we go?
Wow, Angel.
Bahati nzuri sasa ndo nimefika tu pale nikakutana na huyu houseboy wako, ndo kanileta mpaka hapa. Kwa hiyo hata sijahangaika sana.
Ah, huyu houseboy chizi.
Madam, mimi sio chizi. Naitwa Kipala One Man. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe, wewe.
Wewe ni chizi kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuitwa kipara. Ungekuwa na akili ungenipashia viporo mimi.
Mage, sio sawa kumuita binadamu mwenzako chizi.
Dada, asante sana kwa kunijali. Lakini usijali kwa sababu wanasema bosi siku zote huwaga hakosei. Madam Mage, wacha chizi nikakate kate mboga kisha nipike mgeni wetu mpendwa apate kula.
Karibu ukae Angel. Karibu ukae.
Okay, asante.
La ya tunda unipeni kupe mapenzi yanatakika raha najua na nipenda mimi mwenzio ninasikia. Haya tunda unipeni kupe mapenzi
Shikamoo anko.
Marahaba anko. Naona ndo umerudi shule sasa.
Ndiyo anko.
Basi anko, mimi hapa nakatakata mboga, nikimaliza napika, unakula, alafu unaenda kufanya homework. Sema homework.
Homework. Anko samahani, kuna swali nataka nikuulize.
Niulize anko.
Anko, hivi wewe umeishi hadi kidato cha ngapi?
Amna anko. Mimi nimesoma mpaka form 6. Nilivyomaliza form 6 nikaenda chuo UDSM, nilivyotoka UDSM nikaenda tena chuo UDOM. Sema UDOM.
UDOM. Sawa, kama umesoma hadi form 6, what is your biology?
Anko wewe, anko. Anko unachekesha sana.
Anko, acha kuchekacheka wewe kama mpoteza bandama. Wewe si umesema umesoma, aya nijibu, what is your biology?
Hebu toka. Toka hapa.
Ilo haujui.
House boy,
Wewe mtoto wewe, mashavu kama mama yako wewe.
house boy, house boy, house boy, house boy.
Yaani anko, chakula cha leo umepika kitamu hadi mgeni amekisifia.
Unajua mimi katika masuala ya upishi nipo vizuri sana. Na kama ulikuwa hujui anko, mimi nimesomea hotel management. Sema hotel management.
Hotel management.
Vipi? Mgeni yupo ndani nini anaongea na mama?
Mgeni ameondoka muda tu na mama ndo amemsindikiza.
Sasa mjomba, hiki kinachoendelea mama yako ananipanda kichwani malololo. Kwa sababu mimi ndio niliomleta yule mgeni na mimi ndio natakiwa nimsindikize yule mgeni. Yeye inakuwaje mama yako anamsindikiza? Kama sio uchawa huo. Maana huo ni uchawa. Na hata mgeni yenyewe naweza nikasema ana makosa. Kwa sababu haiwezekani akaondoka bila ya kuniaga mimi. Hilo ni kosa, sijapenda. Sijapenda.
Yaani anko, kisa tu hujaagwa ndo umemind mwenzangu.
Ndiyo, sijapenda.
Usichokipenda wewe hapo nini?
Amna madam. Nilikuwa na anko hapa kidogo, tunapiga stori za shule, moja mara moja, mbili jumlisha tatu.
Kwa hiyo ulitaka yule mgeni akuage wewe kama nani?
Walaula wala kwata. Mie mgeni aniage nimekuwa nani madam? Yaani sijaongea kitu chochote kuhusu mgeni hapa. Shahidi anko huyu mjomba.
Wewe usinifanye mimi chizi. Nimekisikia kila kitu ulichokuwa unakiongea.
Wewe unachocheka ni nini sasa? Watu wazima wakiongea unatakiwa unyamaze. Usinipande kichwani malololo.
Unamnyamazisha wewe kama nani?
Kama houseboy madam.
Sasa kama ni houseboy, majukumu yako ni kujua watu wamekula na umefanya usafi humu ndani na umeosha vyombo. Sio kupangia watu jinsi ya kucheka na kupeleza wageni wanaoingia na wanaotoka. Umenielewa wewe? Vyombo umeosha?
Hapana, sijaosha. Nilipomaliza kupika nikasema nije nipumzike kidogo, alafu kama nusu saa hivi nikaoshe vyombo.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Aliyekuambia hapa kwangu kuna yeye time ya kupumzika nani? Hivi unahisi mimi nimekuleta hapa kuja kufuga kama mbuzi eh? Sasa nisikilize. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute hapo. Sasa wewe endelea tu kukalisha hapo mshenzi wewe.
Asa anko, kilichobakia hapa ngoja tuwashe TV tuangalie katuni. Vipi anko wa form 6 pamoja na hotel management? Mbona umeniacha peke yangu? Mbaya hiyo.
Yaani wewe unaona ni rahisi sana kwenda kuongea na bosi hivyo? Nimeanza kazi leo siku ya pili. Eti nitoke nikamkope hela.
Kipara, hapa hatuna jinsi. Lazima ufanye namna yote ili tuipate hiyo pesa kutoka kwa bosi wako.
Yaani naanzaje kuongea na bosi wangu? Au naongea naye vipi? Bosi wangu wewe unamjua? Bosi wangu namjua mwenyewe Panjuani ni mtata mtatani. Kwanza anagubu. Alafu nikamwambia bosi, nataka hela ya kodi nikopeshe, mwisho wa mwezi tutakatana. Unafikiri ataelewa?
Kipara, wewe mtoto wa kiume, nina imani ukiongea na bosi wako atakupa hiyo pesa tu.
Ah, hapana. Haiwezekani, siwezi.
Basi kama unaogopa, tuongozane mimi na wewe paka kwa bosi wako nikamwambie.
Sawa. Tunaenda mpaka kwa bosi wangu, tunafika. Aya. Akiniambia huyu nani yako na amefuata nini?
Mimi nitaenda kujitambulisha kama meneja wako.
Unajua wewe unachukulia masiala sana Panjuani. Lakini umjue vizuri bosi wangu. Acha mimi niende kazini. Nitajaribu kuzungumza naye. Kama akikataa basi kutakuwa hakuna jinsi, inabidi tutafute sehemu nyingine ya kukopa, alafu mwisho wa mwezi tutaregesha huko.
Kwani bosi wako wa kike au wa kiume?
Ni wa kike.
Unaonaje nikiwa shemeji yako? Kipara, unajua tutalala nje leo.
Hivyo Kipara, una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Yaani umeanza kufanya kazi hata mwezi hujamaliza. Leo hii unakuja kunilia kuwa nikukopeshe 50,000. Wewe ungekuwa bosi ungefanyaje?
Madam, embu kuwa na moyo wa kibinadamu hata kidogo. Imagine ni wewe ndo unakuwa na hizi changamoto. Hivi, I'm sorry madam, nisaidie. Na hiyo pesa sio kwamba labda nakuomba mimi, hapana. Unaniazima tu mwisho wa mwezi katika mshahara wangu unachukua madam.
Itikadi za kumkopesha hela mfanyakazi katikati ya mwezi mimi sinaga. Kama unataka hela, endelea kufanya kazi, mwisho wa mwezi unachukua hela, unaenda kumlipa wewe mwenye nyumba yako. Wewe unashindwa kuongea naye huyo? Mbona mimi umeweza kuongea na mimi?
Unajua madam, nimehangaika sehemu nyingi sana. Nikajua kwako ndo itakuwa msaada wa mwisho. Sasa nashindwa kuelewa madam. Ina maana upo tayari mimi nikaadhirike?
Hiyo michezo unataka kunichezea, mimi nishachezaga sana huko nyuma. Mkiwa mnaomba hela, mnajifanya nyenyekevu sana na wapole. Lakini mkipewa, mnaacha kazi na kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Wewe endelea kufanya zako kazi, mwisho wa mwezi usubiri nikupe hela yako uende ukalipe kodi. Hayo mambo ukisema sijui niipe nikopeshe, sijui baadaye nitakulipa, sinaga mimi.
Sawa madam. Acha mimi niende jikoni nikaendelee na shughuli zangu za kila siku.
Hivyo unahisi hela ni simple eh?
Anko. Anko.
Oh. Ah, uncle.
Fumba macho.
Ah, uncle. Niache kwanza, sipo sawa. Na mambo ya kifamilia yananichanganya.
Fumba macho, nimekuletea zawadi.
Ah. Basi sawa uncle. Wacha nifumbe.
Surprise.
Uncle, umetoa wapi hiyo?
Wakati narudi shule, nimeamua bora nipitie supermarket ili nikuletee zawadi anko, au nimekosea?
Uncle, hii inaitwaje?
Pringles, anko, sema Pringles.
Pringles.
Basi sawa anko, acha nifungue ili tule ote.
Hiyo ni special for you. Fungua ule mwenyewe anko.
Anko, kwanza nikupongeze. Kiukweli una roho nzuri sana. Laiti mama yako angekuwa na roho kama yako, humu ndani tungeishi kwa amani kabisa. Na mfano wewe anko, mama yako angekuwa na roho kama yako, ile 50,000 nilomkopa leo angenipa, lakini mama yako ana roho ya hivi. Basi sawa anko, mimi nipo hapa nakula zangu Pringles.
Basi sawa anko, ngoja mimi niende zangu ndani kapumzike. Anko, abuju buju.
Buju.
Mbayo.
Mbaya. Anko, ankoli, anko. Oh, madam. Karibu.
Hivyo Kipao una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Ni nani alikupa ruhusa kwenda chumbani kwangu na kuchukua hizo Pringles?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa buti mwendo mdundo. Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.